Bunge la Kitaifa linatarajiwa kuanza kujadili mseto wa mabadiliko kwenye sheria za usalama ili kukaza kamba dhidi ya magaidi na wahalifu wengine. Kwa mfano, sasa wakuu wa vitengo vya usalama wanapendekeza adhabu kali zaidi kwa watu walio na mazoea ya kuwavua nguo wenzao wanaodhani hawajavalia inavyostahili. Imependekezwa kuwa yeyote atakayepatikana na kosa la kumvua nguo mwenzake hadharani atatiwa ndani kwa kipindi kisichozidi miaka 20. Visa vya hivi majuzi ambapo wanawake kadhaa hapa jijini Nairobi na viungani mwake wamevuliwa nguo na kudhalilishwa viliibua hisia kali na hata kuchochea maandamano ya umma almaarufu My Dress My Choice. Na iwapo mabadiliko yaliyopendekezwa kwenye sheria za usalama yatapita bungeni, chuma cha magaidi na wandani wao kimotoni. Sasa imependekezwa kuwa yeyote atakayepatikana na vilipuzi au silaha nyingine akiwa na lengo la kutekeleza mashambulizi ya kigaidi atafungwa jela kifungo cha miaka 20. Na wale wanaopatikana na hatia ya kuendesha mafunzo yenye itikadi kali yanayolenga kuzua uhasama wa kijamii au kidini miongoni mwa wananchi watafungwa jela kwa kipindi kisichozidi miaka 30. Juzi maafisa wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi walivamia msikiti wa Musa mjini Mombasa na kudai kupata vilipuzi na silaha nyingine. Sasa kulingana na pendekezo la mabadiliko kwenye sheria za usalama, yeyote atakayepatikana na hatia ya kuwa na silaha na vilipuzi vingine kwenye eneo la ibada atafungwa jela kifungo kisichozidi miaka 30. Na iwapo wewe ni msimamizi wa eneo la ibada ambapo silaha na vilipuzi vinavyonuiwa kutumika kutekeleza mashambulizi ya kigaidi vitapatikana, utatiwa ndani kwa kipindi kisichozidi miaka 20 iwapo utapatikana na hatia ya kusaidia au kuruhusu vitendo hivi. Wamiliki wa nyumba za kukodisha pia watalazimika kuweka rekodi za wapangaji wao wote na kuziwasilisha kwa walinda usalama kila mara zinapohitajika. Mmiliki yeyote atakayekosa kutimiza sheria hii, iwapo pendekezo hili litaidhinishwa na bunge, atafungwa kifungo cha miezi 6 au kutozwa faini ya shilingi 100,000. Bunge linatarajiwa kuupa kipaumbele mjadala kuhusu mapendekezo hayo kwenye sheria za usalama. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.